Ambazo kwanza zimeandikwa jina la viongozi wakuu wa nchi, lakini kama haitoshi zimepandishwa juu ya mlima Kilimanjaro. Awasiliane na CEO na ofa itakayokuwa inatolewa tutaitangaza kwenye mitandao yetu kwamba CRDB wame pledge kiasi kadhaa, mwingine akiibuka mpaka jezi hizi zikwishe, na fedha inakwenda kujenga wodi ya mama na watoto katika hospitali ya taifa Muhimbili. Nani asiyejua umuhimu wa mama? Nani asiyejua umuhimu wa watoto? Simba kwa kutambua hilo tumeamua kulivalia njuga na sio kukarabati, kupaka rangi sijui, tunataka kujenga wodi kabisa. Na wana Simba tukiamua ishindikani, au sio bwana? Si tunaweza? Tunaweza. Basi
Ndani ya begi hili kuna jezi zilizotukuka, na ili kutoa heshima kwa nchi yetu ya Tanzania, jezi ya kwanza ni jezi nzuri sana nyekundu ambayo yenyewe nyuma imeandikwa nani? Nani? Mama Daktari Samia Suluhu, ya kwanza. Ya pili imevuka. Jezi ya nne itaenda kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnyama mwenzetu. Kwani nyie hamjui hata namba moja ni mnyama? Subiri, mbona una haraka? Jezi ya tano itaenda kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari mbobevu wa sheria, Spika wetu wa Bunge Tulia Ackson, mnyama wa nguvu kabisa. Na nyingine itaenda kwa mtu aliyefanya makubwa sana. Kausi, mmefurahi kwa kweli. Mo ametoa mchango mkubwa sana kwenye usajili wa mwaka huu. Tumpigie makofi.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo na kukifikisha kibegi hapa Kilimanjaro. Mmekiona kibegi hiki? Kibegi nimeruhusiwa kukishika, hata nisingeruhusiwa ningekishika, kwa sababu kiko salama na kwa sababu ukijua kabisa mimi mwenyekiti wa kamati ya usalama, si ndio? Na watu walikuwa wanasema itakuwaje basi hiki kibegi kama kikipotea. Tunawahakikishia kwamba hiki kibegi kinaenda na ulinzi, hakitapotea. Kibegi hiki kimetrend si tu Afrika, duniani sasa hivi. Nami nafurahi kuwa mmoja kati ya watu ambao nimekishika hiki kibegi. Nilimuona ndugu yangu Ahmed Ally kwenye ndege amekinyanyua hivi, sijamuona mtu mwingine amekishika. Kwa hiyo naamini kabisa na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimebahatika kukishika kibegi. Lakini cha pili, pokeeni salamu kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na mtambue kabisa kwamba viongozi wote ambao hapa na jezi zao zipo hapa, majina yao yametajwa kwenye jezi hizi. Viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Philip Mpango, Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, wote wanatambua uwepo wa shughuli hii ya leo hapa. Lakini kikubwa sio, tunawashukuru sana Kwanza kwa kutupa heshima sisi wana Kilimanjaro kuamua kwamba jezi hizi zije zizinduliwe katika mlima wetu wa Kilimanjaro. Na kikubwa zaidi tunawashukuru sana kwa sababu imekuwa ni mwendelezo wa yale ambayo mmekuwa mkifanya siku zote. Kwenye mechi za kimataifa mmefanya hivyo, na naona kuna jezi hapo zimeandikwa Visit Tanzania. Kwa hiyo si jambo geni kwenu, imekuwa ni mwendelezo. Sema leo mmeamua kuja sasa kwenye kitu chenye halisi, mmeamua sasa kutoka hapa na kupandisha jezi hii iende kuzinduliwa katika mlima Kilimanjaro. Nyingine zimeonekana. Ahmed amesema kwamba watu kwa utashi wao walipanda zikaenda, lakini official launch kwa mara ya kwanza kwenye nchi hii, tukio hili linafanywa na klabu ya Simba kwenda kupandisha jezi kwenye mlima Kilimanjaro.
Na bidhaa zangu ni bora na watu wote wanazielewa kila mahala. Hapa Moshi tunao maajenti wakina Seba Store wanafanya vizuri kwa sababu nguo zao wanatoa kwetu. Jezi hii ya mwaka huu tumeleta jezi nzuri, jezi bora, wana Simba watavaa wakiwa wanakwenda disco, wana Simba watavaa wakiwa wanakwenda kwenye sherehe, wana Simba watavaa wakiwa wanakwenda mpirani, waweze kuchangamkia jezi hii. Na siku ya Simba Day kila mtu aende amevaa jezi mpya. Kuvaa ni kwa sababu ni siku ya sikukuu kwa sisi wana Simba, na siku ya sikukuu lazima kila mtu avae nguo mpya. Kuvaa nguo ya zamani ni dhambi siku ya sikukuu. Jezi hizi zipo za kutosha na zitapatikana nchi nzima. Hakutokuwa na kupigana kwa ajili ya jezi, hakutokuwa na kugombania. Kwa hiyo wana Simba mjiandae, na siku hiyo tunazindua tarehe 21 saa 1 usiku kamili. Jezi hizi zitakuwepo Tanzania nzima. Kigoma zitakuwepo, Mwanza zitakuwepo, Shinyanga zitakuwepo, hapa Moshi zitakuwepo, na hapa tulipo zitakuwepo. Seba Store ataleta jezi hiyo siku wanashuka mashujaa wetu wanashuka hapa, jezi zitakuwa zimeshafika hapa siku hiyo hiyo, siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na sina mengi zaidi ya hayo. Asanteni sana wana Simba.